Baki shilingi 10,000, tajiri nampelekea nini? Mimi nyumbani napelekea nini familia? Wafikirie upya nauli. Kwanza aliyepanga nauli amepanga nauli bila kushirikisha wadau ambao ndio sisi madereva. Sawa, wasi wanakaa wao wanakaa maofisini wanajiamulia kutoka kutupeleka vile wanavyotaka wao. Watufuate waje watuulize kama wadau ambao sisi ndio wadau wa usafirishaji kwamba bana, hii mnaonaje? Tukifanya hivi itakuwaje? Sio mtu unakaa tu ofisini unanyanyuka tu unakuja unasema nauli wewe 500. Sasa mbu shilingi naambiwa shilingi 100 inasaidia nini kwenye pengo la kwenye ambapo mafuta yameongezeka karibu shilingi 1500? Alafu wewe unaambiwa hiyo nauli ya shilingi 500 ni mpaka tarehe 14. Mbona yeye akusubiri mafuta yapande tarehe 14?
BT Busy Traffic.
Mi siongezi neno hapo, siongezi neno. Madereva hao awali walikuwa wakizungumza, lakini kwa sasa hivi kwa kauli ya mwenyekiti ni kwamba tayari wamesolve na ni kwamba sio siku 14 tena wasubiri, nauli zimepanda. Kwa hiyo kama unasafiri basi kama ilikuwa ni 400 ongeza 100 itakuwa 500. Ndo taarifa ambazo zipo ndani ya jiji la Arusha kwa sasa hivi, na mwenyekiti amesema kwamba kesho atakuwa na kikao. Kwa hiyo utasubiri mpaka kesho tuone ya kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, lakini kikubwa ni kwamba kwa alivyozungumza dereva hapo hivi inaonekana kwamba hata hii shilingi 100 ambayo imeongezwa hao hawataki, wanataka izidi zaidi ya hiyo shilingi 100. Hapa si kuna kutafutana kweli hapa. Shughuli ni pevu. Sasa utanitumia maoni yako pia tujadili kwa pamoja kwenye review Magazeti Joto jioni ya leo. Lakini jambo hili limefika bungeni na taarifa ambazo naziona hapa utapata nafasi ya kusikiliza kwa makini zaidi kwenye Macho Huru kule ni kwamba serikali imetoa siku 7 mpaka Jumanne kwa Wizara ya Nishati ieleze kwa nini mafuta yamepanda, au ni njia gani sasa ambazo itabidi wazitumie kuhakikisha kwamba wanapunguza huu mzigo kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Spika, kwa kweli isingekuwa busara kama wananchi ambao wametupa dhamana kubwa ya kuweza kuwasemea hapa bungeni tusiposema jambo hili na serikali isiposimama hapa kusema jambo lolote lile, maana yake tunakuwa hatuwatendei haki. Mheshimiwa Spika.
Mimi nasema tu kwa wabunge wenzangu, mawazo yangu ni kwamba tuangalie vyanzo vipya vya mapato, na hapa ndipo sasa Wizara ya Fedha inapaswa iangalie nini cha kuweza kufanya. Ndio maana tuna kitu tunaita Wizara ya Fedha na Mipango.
Kuna nini? Kuna kila kitu. Watu wanasubiri majibu. Ningeomba serikali kwa haraka iwezekanavyo, tutazungumza mpaka asubuhi hapa, hatutafikia mahala isipokuwa serikali mje na jawabu, tunatokaje hapa ili kupunguza maumivu ya wananchi. Wamezungumza huko vita kitu gani, sawa, hatuna tatizo, lakini vita ni opportunity. Kwa hiyo huko mbele ya safari tutajua nini cha kufanya, lakini leo tunawaomba sana serikali, njoni na majibu sasa hivi, nini kinafanyika, tupunguze tension ya wananchi ili maisha yarudi kama kawaida. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
BT Busy Traffic.
Details zaidi na zaidi utazipata kwenye Macho Huru kuanzia saa 11:30, kwa hiyo endelea kuisikiliza Busy Traffic. Lakini kuna jamaa wangu ananitumia message hapa ananiambia, Eugene, hata mafuta ya kupikia nayo yamepanda. Sasa ndugu yangu, Mheshimiwa Rais alizungumza, ilikuwa ni jana ujuzi. Mheshimiwa Rais alizungumza hapa bana kuhusiana na masuala mazima, kama alivyokuambia waziri mkuu naye amezungumza kuhusiana na masuala mazima ya mfumuko wa bei na kusema kwamba serikali ipo katika harakati au jitihada za kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Lakini nakumbuka Mheshimiwa Rais pia alizungumza kama sio jana, kwenye sikukuu hapa hivi alifanya mazungumzo na kituo kimoja cha televisheni nchini na kuzungumzia kuhusiana na ishu ya mafuta ya kupikia kupanda, sio mafuta ya dizeli na petroli tu. Umeona bana, na akasema kabisa kwamba kuna mkakati ambao serikali iko nayo, na nikinukuu taarifa ambazo naziona ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza alielekeza pia mipango ya serikali kuhakikisha kwamba inapunguza mfumuko wa bei katika bidhaa ya mafuta ya kupikia. Umeona bana, wakati akifanya mahojiano hayo na hicho kituo kimoja cha televisheni akisema kwamba tunakwenda kuondoa kodi iliyowekwa kwenye mafuta ya kupikia. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wananitumia message hapa wanauliza pia kuhusiana na mafuta ya kupikia, basi jibu ndo hilo, au niwasikilizishe alichokizungumza Mheshimiwa Rais. Msikilizeni mwenyewe hapa.
Bajeti ya mwaka 20 nadhani 20 19 20 tulipandisha kodi ya mafuta tunayoita crude yanayoletwa nchini, kwa sababu yalikuwa yanaitwa crude, lakini yalikuwa yanaletwa mafuta safi ambayo yakifika yanauzwa. Crude huwa hayana kodi, lakini kama safi yana kodi. Kwa hiyo watu walikuwa wanaingiza kwa jina la crude, lakini alikuwa tukaweka kodi kwenye mafuta. Kwa hiyo mafuta kutoka nje yakawa hayaji mengi, na yakija yanakuja kwa magendo.
Mafuta nchini yakawa hayazalishwi kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, watu hawakuvuna alizeti. Mafuta ambayo tulitegemea ni nazi na chikichi ambayo hayawezi kutosheleza soko la ndani. Kwa hiyo kweli mafuta yakawa hakuna na bei ya mafuta ikapanda. Tulichofanya bajeti hii tunayokwenda nayo, tunakwenda kureview system yote ya kodi. Tunakwenda kuondoa kodi tuliyoiweka kwenye mafuta ya kula, kuondoa ili kuwafanya watu walete crude oil ndani, tuichakate huku ndani, tufanye mafuta safi, mafuta yapatikane. Kwa hiyo kwenye maisha haya mnabana hiki kinasababisha kasoro hiki, lakini mengine ni matakwa ya Mungu tu. Hali ya hewa, mabadiliko.
BT Busy Traffic.